Katika siku ya leo ningependa tuende kujadili mada ambayo inasema makosa ya kuepuka pindi unapopata hela au fedha kwa ujumla. Na utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel mwanzo wa somo hili mpaka mwisho kuweza kwenda kuelekeza ni vitu gani ambavyo mtu unapaswa kuweza kuviepuka pindi unapokuwa na fedha, unapopata fedha katika shughuli zako ambazo unazifanya. Kwa hiyo bila kupoteza muda, hebu tuanze na shughuli ya kwa kitu cha kwanza kabisa cha kuepuka pindi unapopata fedha. Cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kuweza kukiepuka pindi unapopata fedha au hela ni epuka kujitangaza kwamba una hela. Najua ni changamoto ambayo inakumba watu wengi sana kwamba pindi mtu anapopata hela inakuwa ni kama matangazo, kitu ambacho anasababisha kuweza kuvuta watu ambao wengine sio muhimu katika maisha yake, na mwisho wa siku kujikuta kwamba zile fedha alizokuwa nazo hazimsaidii kuweza kufanya vitu vya msingi katika maisha yake, lakini anazipoteza kwa watu wengine ambao walikuwa hawapaswi kuweza kunufaika na ile fedha ambayo ameweza kuichangia. Najua ni changamoto ambayo inakumba watu wengi sana. Mtu umefanya shughuli yako fulani, umepata kiwango fulani cha fedha, unaweza kutangazia watu wengine. Umepokea labda kama ni mshahara, unaweza kutangazia watu wengine kwamba sasa hivi nina hela. Vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kinakuwa changamoto kubwa hasa katika matumizi ya fedha. Na mtu unaweza kuona kama jambo ambalo ni dogo, lakini kitu ambacho ni kubwa sana ambacho utaweza kukizingatia na kukiepuka, kwa sababu inaweza kusababisha kuvuta watu ambao mwisho wa siku kila mmoja akasema na matatizo, na siku zote hakuna mtu ambaye ana matatizo. Lakini unaposema kwamba hela ni tatizo kwa watu wengi, na watu wengi tunatafuta fedha vile vile. Kwa hiyo ina maana shida zinaweza zikaisha. Na unapojitangaza ina maana kwa watu wengi sana, ina maana wengi wanaweza kaja kaomba kile kitu ulichokuwa nacho au hela ulikokuwa nayo. Inawezekana ulikuwa na mpango fulani ambao wataweza kufanyia kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachojitokeza ni nini? Ina maana lazima utagawa fedha kwa watu ambao walikuwa hawahusiki katika kile ambacho unaweza kukipokea. Na huwezi kusema kwamba umnyime mtu. Utimnyime mtu ataanza kukuuliza kwamba ulikuwa unatangazia una hela kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku utajishangaa kwamba hela uliyokuwa nayo itapungua kwa kasi kubwa sana, vitu ambavyo umepangilia uweze kuvifanya utaifanya kwa sababu utagawa kwa watu kwa sababu ya kuweza kuwatangazia kwamba una hela, na utashindwa kuweza kufanya vitu vya maendeleo. Kwa hiyo epuka kujitangaza kwamba una hela hata kama una hela vile vile, kwa sababu utavuta watu ambao ni sahihi, watu ambao sio sahihi, na mwisho wa siku hela yako utaweza kuifanyia vitu ambavyo ni vya msingi haswa katika maisha yako. Na sio kitu kizuri sana kuweza kukitangaza kwamba una hela. Wengine wanaweza kuona kama wewe ni mtu unawaringishia, mweza kuona kama una matambo, wengine wanaweza kaja kako wakaona kama ni sehemu ya kuwasaidia, lakini kumbe wewe unaweza kuona umetangaza kwa lengo lako lingine tofauti ambalo utakuwa unajua mwenyewe, lakini inaweza kusababisha ukashindwa kufanya vitu vya maendeleo haswa katika maisha yako. Kwa hiyo epuka kujitangaza kwamba una hela. Kitu cha kwanza kabisa kwamba ushapokea fedha yako, epuka kitu hicho kabisa. Kwanza kujitangaza tangaza kwamba mimi nina hela, labda mimi niko hivi na hivi katika mambo ya fedha fedha sana. Hapana, epuka swala hilo kabisa. Namba mbili, unapopokea fedha epuka kuanza kuitumia bila kuwa na mipango yoyote. Hili ni kosa ambalo linafanywa na watu wengi sana, kwamba mtu anapopokea fedha unakuta kwamba hana mipango yoyote juu ya ile hela ambayo ameweza kuipokea. Kwa hiyo mwisho wa siku ile fedha yake inaenda kutumika kwenye sehemu ambazo sio za msingi hasa katika maisha yake. Na anajikuta kwamba tarehe 10, tarehe 15 inafika hana kiwango chochote cha fedha, au fedha alizozipokea anaanza kujishangaa kwamba zimeenda wapi. Lakini kumbe anajikuta kwamba alipoipokea fedha hakuwa na mipango yoyote kabla kuweza kupokea ile fedha. Kwa hiyo cha msingi sana sana ambacho tunaweza kuzingatia vile vile kwa upande mwingine ni kwamba kabla ya kupokea fedha, hebu jitahidi kuweza kuwa na mipango. Na hata unapokuwa na fedha, hebu jitahidi vile vile kuweza kutengeneza mipango kabla ya kuweza kuanza kuitumia. Lakini tofauti na hapo, kama utapokea fedha na hautakuwa na mipango yoyote, wewe jiandae tu kwamba kuitumia hela yako sehemu yote ile ambayo unaona kabisa kwamba hapa hela inahitaji kuweza kutumika. Namba tatu, epuka kununua vitu kwa ajili ya maonesho. Unapopokea fedha, epuka kununua vitu kwa ajili ya maonesho. Kawaida ya fedha ni kitu kimoja hivi, kwamba unajua unapokuwa na fedha, chochote kile ambacho unakitamani kuwa nacho utakuwa nacho. Na asilimia kubwa ya watu ambao unakuta kwamba akipokea fedha, asilimia kubwa ni kwamba wanataka kuweza kujionyesha kwamba ni watu wenye hela au ni watu wenye fedha. Na kitu ambacho inaweza kufanya wao waweze kuonekana wana hela ni kwamba watanunua vitu vya maonesho, vitu vya kujionyesha kwamba wao ni wana hela. Kama mtu hajawahi kununua simu ya bei ghali, atanunua simu ya bei ghali ilingali hali yake imruhusu kuweza kununua bei ya kiasi kile. Kama ni nguo za bei ghali, basi atanunua nguo za bei ghali, ili hali unakuta kwamba hali ya maisha yake au kipato ambacho anapokea hakimruhusu kuweza kununua vitu vya kiwango kile. Kwa hiyo epuka kuweza kununua vitu kwa ajili ya maonesho. Unapopokea fedha, epuka sana sana kuweza kuwa na wazo la kutaka kuridhisha watu kwa fedha ambayo umeweza kuipokea. Kwa sababu kufanya vile utazidi kuweza kujiingiza katika dimbwi la kuweza dimbwi la kutokufanya chochote kile cha maendeleo katika maisha yako. Kwa sababu utakapojiingiza katika dimbwi la kuweza kuwa mtu wa maonesho katika maisha yako, ina maana chochote ambacho unakipokea utakudhihirisha kile ambacho ushakionyesha katika kipindi cha nyuma. Kwamba kama ushajionyesha kwamba ni mtu wa aina fulani ya maisha, Ina maana chochote ambacho utakuwa unakipokea utakitumia kuweza kumaintain ile hali ambayo tayari ushaonyesha kwa watu wengine. Utakuwa ni mtumwa wa macho ya watu wengine vile vile. Kwa hiyo epuka kununua vitu kwa ajili ya maonesho. Nunua vitu ambavyo unajua vina uhitaji katika maisha au vitu vya lazima katika maisha yako. Sio vitu ambavyo kwa sababu unavihitaji, hapana. Vitu vyenye ulazima katika maisha yako au vitu ambavyo vinaendana na hali ya maisha uliokuwa nayo na kipato ulichokuwa nacho vile vile. Usiforce kuna vitu kwa ajili ya maonesho. Kila mmoja na maisha yake, hauwezi kumridhisha mtu yeyote yule. Cha msingi zingatia maisha yako, achana kuweza kuonesha watu wengine, kwa kudhihirisha kwa watu wengine kwamba ni mtu wa aina fulani ya maisha. Hapana, achana vitu kama vya namna hiyo. Namba 4, epuka kuendekeza starehe kwa ajili ya kukomesha hali uliyokuwa nayo kipindi cha nyuma. Sidhani kama, sijui kama ushakutana na hali ya namna hii, kwamba kuna kipindi ulikuwa katika hali mbovu ya maisha kwa sababu ulikuwa na hela. Lakini kuna kipindi kinafika mtu ukipokea fedha, kuna watu wanasema sasa, sikuwa na hela mimi kipindi kile. Sasa hivi ngoja nizikomeshe hizi hela. Na pale ajui kwamba kumbe anajikomesha yeye mwenyewe au anazidi kujiweka katika hali ambayo itakuwa ni mbovu tofauti na ile mara kwanza aliyokuwa nayo. Yaani kuna watu ambao huwa wanakomesha hali walizotoka nazo katika maisha yao. Badala ya kuweza kuhakikisha kwamba anajenga katika aina fulani ya maisha ambayo itafanya aweze kurudi katika maisha ya nyuma, yeye sasa akipata fedha anakomesha hali aliyokuwa nayo kipindi cha nyuma ya kutokuwa na fedha. Bwana, mimi mwezi uliopita sikuwa na fedha, sikuwa na hela. Au mwezi uliopita hela yangu nilimaliza katika kulipa madeni. Sasa hapa nimepata mshahara, ngoja huu mshahara niukomeshe, niuoneshe mimi ni nani. Bila kujua kumbe pale ndo anazidi kujirudisha sehemu aliyotoka katika kipindi cha nyuma, sehemu ya shida kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni vizuri ukazingatia kwamba unapopokea fedha yako usiendekeze starehe kwa ajili ya kukomesha hali uliyokuwa nayo kipindi cha nyuma. Hebu jaribu kuangalia namna ya kuweza kuwekeza kusudi usirudi katika hali uliyokuwa nayo katika kipindi cha nyuma. Hiko ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Namba 5, epuka au kwepa, au epuka kukwepa kulipa madeni kama ulikuwa nayo. Yaani jambo usilikwepe kabisa. Kama ulikuwa una madeni alafu ukapata fedha na mwisho wa siku unajiuliza kwamba nitumie hii fedha katika mambo gani, hebu hakikisha kwamba unalipa madeni. Kuna watu ambao unakuta kwamba wana madeni na wanapata fedha, badala ya kuweza kulipa madeni wanaendekeza zile fedha zao kwenye kufanya starehe, kwenye kununua vitu ambavyo sio vya msingi, ilingali kuna madeni ambayo yanawaangalia nyuma yao. Sasa epuka jambo hili la kukwepa madeni alafu una hela fulani ambayo unayo tayari sasa hivi mkononi. Kama kuna fedha ambayo unayo unaona kwamba inaweza kukusogeza katika nafasi fulani ya kuweza kupunguza madeni uliokuwa nayo, hebu usikimbilie kwenye kufanya starehe. Usikimbilie kwenye kununua vitu kwa ajili ya maonesho. Usikimbilie kwenye kujitangaza kwamba una hela, hapana. Hebu lipa madeni uliokuwa nayo kwa fedha ile uliokuwa nayo. Na unaona kabisa kwamba hii fedha mimi sijui nipeleke wapi. Au hii fedha naona kama ime hang hang tu, sijui nini cha kufanya. Kama una madeni lipa madeni kusudi, kwa sababu madeni yanakufanya unakuwa ni mtumwa yule aliyekukopesha. Na kadri siku zinavyozidi kuongezeka, madeni yanavyozidi kuongezeka, au kama una madeni mengi na uyalipi, ina maana yatakuzuia kwenye kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yako. Yaani utakuwa hauna uhuru. Yaani hauwezi kuitumia hela kwa uhuru, au wala vile vile hauwezi ukaishi kwa amani katika maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri kwa hela ambayo umeshaipokea tayari, hebu jitahidi kuweza kuiwekeza vile vile kwenye kulipa madeni ambayo unayo, kwa kuangalia deni lipi ambalo ni la umuhimu kwanza nalo mpaka la mwisho ambalo ni dogo kuweza kufanyaje, kuweza kulilipa. Anza na lile kubwa mpaka lile ambalo dogo, kwenye lile ambalo ni la umuhimu kabisa, unaona kwamba hili linahitaji haraka kuweza kulilipa, uyapangilie kwanza la kwanza mpaka la mwisho uweze kuhakikisha kwamba unaweza kuyalipa. Lakini sio kwamba unapokea fedha alafu unakimbia kwenye kulipa madeni au unamkwepa yule ambaye anakudai kwa kudhani kwamba kufanya vile basi itakusaidia. Utakula hela zako kwenye starehe, lakini mwisho wa siku maisha yatarudi pale pale na deni lako litaendelea kuwa pale pale. Na kama ni kwamba kadri siku unavyozidi kuchelewesha ni kwamba riba inaongezeka, basi utajikuta kwamba deni lako lazidi kuwa kubwa na mwisho wa siku hautaweza kuishi kwa amani, na hata kile ambacho utakuwa unakipokea ukianza kukatwa madeni hakitakuwa kinakutosha, wala huwezi kufanya shughuli za maendeleo katika maisha yako. Kwa hiyo kama kuna ile ambayo utaipokea, basi kisha kwamba unalipa, usikwepe kwenye kulipa deni. Lipa deni kama unalo, una fedha unao, unajua kwamba hela ninayo hapa. Kuliko kwenda kwenye starehe, fedha hii ngoja nichukue niwekeze kwenye kulipa deni ambalo ninalo. Hiko ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana kuweza kuzingatia. Namba 6, epuka kutokuweka akiba. Unajua mtu anapopata fedha au anapopata hela, hela muda mwingine inaweza ikamfanya kama mtu hauna budget, inaweza kufanya uwezo kuchanganyikiwa kabisa na ukasahau kuhusu kuweka akiba. Alafu fedha inapokuja kuisha ndio mtu anaanza kukumbuka kwamba hivi kumbe nilikuwa napaswa kuweza kuweka akiba. Sasa nikushauri kitu kimoja. Unapopokea fedha, hebu hakikisha kwamba kuna priority nyingine ya kuweza kuweka akiba. Na ndio maana kwamba cha kwanza kabisa, hebu epuka kuanza kutumia hela bila kuwa na mipango yoyote. Kwa na mipango, na moja kati ya mipango ambayo utakuwa nayo, hebu hakikisha kwamba mipango kuweza kuweka akiba uwe nayo vile vile.
Kwa sababu hii kitu ambacho kitakusaidia kwa baadaye, kwa sababu muda kuna watu ambao wenyewe wakishapokea fedha kiwango fulani, ile akili ya kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa muda ule ule ambao wamepokea ile fedha inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo inamhitaji kuweza kutulia kwanza, kutafakari na kupata ushauri ili aweze kujua namna gani ile hela anaweza kaitumia. Kwa hiyo ni vizuri hela fulani ambayo ukipokea kuliko kuweza kuitumia bila kuweza kuwa na mipango, hebu iweke kwanza akiba. And then tafuta mawazo ya watu wengine, ushauri wa watu wengine. Au kaa tulia kwanza, akili yako relax. Anza kufikiria kwamba mimi katika maisha yangu nataka kufanya nini. Na kama ni malengo uliandika, nenda kwenye malengo ambayo umeweza kuiandika, angalia niliandika nifanye kitu gani. Hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia sana sana pindi unapopokea na unapopokea fedha, lakini na kusiepuka kutokuweka akiba pindi unapopokea fedha yako. Asilimia fulani hakikisha kwamba unawekeza kwenye kuweka akiba. Kwa sababu kuna vitu vya emergency ambavyo vinaweza kujitokeza katika maisha yako. Kuna mambo maendeleo ambayo yanaweza kujitokeza kwa ghafla mbele yako, unataka kuyafahamu, unataka kuchukua maamuzi haraka. Kwa kama unajikuta kwamba hauna akiba, ni ngumu kuweza kuchukulia hatua zile fursa ambazo zinahitaji kuweza kufanya maamuzi haraka. Au kama kuna emergency, kitu cha dharura kimejitokeza na kinahitaji uweze kutumia fedha, unakuta kwamba hauna fedha, inaweza kukukosti vile vile. Kwa hiyo jitahidi kuweza kuweka akiba katika kila fedha ambayo unaingiza, na epuka kutokuweka nini? Kutokuweka akiba. Namba 7, epuka kukaa au kutembea na hela nyingi kwa wakati mmoja. Hili jambo ambalo pia limekuwa likitesa watu wengi sana. Unajua unapokuwa hauna malengo yote au mipango yote na ukatembea na fedha nyingi kwenye mifuko, kama ni kwenye mfuko wako, kama ni kwenye M-Pesa yako, ina maana unajua katika vishawishi vya kutumia fedha yako katika maeneo ambayo hukutarajia. Utapita sehemu umeona nguo nzuri utanunua. Umepita sehemu na hela, siku ukishakuwa na hela mfukoni bwana ya kutosha, huwa inakuwa kama vitu ambavyo utakuwa unaviona huwa kama vinakuongelesha kwamba bwana una hela bwana, vitu hivi hapa njoo uje kuninunua. Yaani inakuwa kama ni hivyo. Yaani kwamba vitu ambavyo vizuri ambavyo utakuwa unapita unaviona vinakuwa kama vina mdomo kukuita hivi ukiwa na fedha nyingi mfukoni. Kwa hiyo epuka ukaa na kutembea na hela nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu itakushawishi kuweza kutumia fedha yako katika maeneo ambayo sio sahihi. Na mwisho wa siku utajikuta kwamba ile hela yako imeisha, hujafanya chochote kile cha nini cha maendeleo. Tembea na kiwango cha pesa ambacho unakihitaji kutokana na sehemu ambayo unaenda. Au tembea na kiwango cha pesa kutokana na kitu ambacho utaweza kukifanya kwa muda fulani. Lakini sio kutembea na fedha nyingi ambazo unakuta kwamba hauna mipango yote nayo na unatoka nazo kwenda nazo maeneo fulani. Utajikuta mwisho wa siku kwamba ile fedha ambayo ulikuwa umeiweka kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya msingi unaitumia katika maeneo ambayo sio, kwa sababu unakuta kwamba umetembea na fedha nyingi na mwisho wa siku ambazo hazina mipango yoyote ile katika nini, katika maisha yako. Kwa ni vitu vya msingi sana sana kuweza kuvizingatia na vina mchango fulani kwa wewe ambaye unanisikiza katika siku ya leo. Naomba nirudie kwa wewe ambaye inawezekana kwamba hukunisikiza kwa mara ya kwanza au hukuelewa nini ambacho kwa nakizungumzia katika somo la siku ya leo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nimekusisitiza uweze kukiepuka ni uepuka kujitangaza kwamba una hela. Kitu cha kwanza hicho. Namba 2, epuka kuanza kuitumia bila kuwa na mipango yoyote. Kwamba unapopokea fedha kiwango fulani, hebu epuka kwanza kuitumia bila kuwa na mipango. Kama unaona hauna mipango na umepokea fedha kiwango fulani, jaribu kuweka pembeni. Kaa tulia, weka mipango ni namna gani utaenda kutumia ile fedha ambayo umeweza kuipokea. Kuliko kuitumia tu kwa sababu unayo, mwisho wa siku utajikuta kwamba imeisha na hujafanya chochote kile cha maana. Kwa hiyo zingatia kwenye kutumia fedha ukiwa na mipango. Kama una mipango iweke kwanza pembeni. Alafu weka mipango jinsi ya kutumia hiyo fedha ambayo unayo. Namba 3, epuka kununua vitu kwa ajili ya maonesho. Kuridhisha watu siku zote hakutoshelezi. Utajikuta kwamba hela yako utaimaliza tu kwa ajili ya kuridhisha watu, kwa sababu kile ambacho unataka kuweza kuwaridhisha watu mwisho wa siku utaona ni cha kawaida tu. Sasa kwa sababu umeshazoesha kwamba kuonesha watu, ina maana kile ambacho utakuwa unakipata utakuwa unakitumia kuzidi kuweza kudhihirishia watu kwamba mimi bwana mtu wa namna fulani, lingine unakuta kwamba sio mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo epuka unapopata hela kuweza kununua vitu kwa ajili ya nini na maonesho. Macho ya watu hayaridhiki hata siku moja. Namba 4, unapopokea fedha epuka kuendekeza starehe kwa ajili ya kukomesha hali uliokuwa nayo kipindi cha nyuma. Kuna watu ambao unakuta kwa sababu alikuwa katika hali ngumu ya maisha kipindi cha nyuma, kwa akipokea fedha anataka kunyosha ile hali aliyotoka. Hapana, kufanya vile unajirudisha katika hali ambayo umetoka kipindi cha nyuma. Unapopokea fedha, hebu hakikisha kwamba unajipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hurudi katika nyakati ulizopita kipindi cha nyuma za kuwa hali na hali ngumu. Hiyo ni cha msingi sana sana. Namba 4, namba 5, epuka kukwepa kulipa madeni kama ulikuwa nayo. Nadhani nimeelezea kwa ndani zaidi. Epuka kutokuweka akiba, nimeelezea pia. Epuka kukaa au kutembea na hela nyingi wakati mmoja. Hii ni kitu ambacho kitakushawishi kuweza kutumia fedha nyingi kwa vitu ambavyo sio vya msingi katika maisha yako. Kuna hili kuweka mipango, hii namba 2 hapa kuhusu kuweka mipango. Na imani kama utakuwa unanifuatilia katika YouTube channel Kuna somo ambalo unaweza kulifundisha la namna ya kuweza kutengeneza bajeti yako binafsi. Naomba ulipitie somo hilo, ni somo la wiki ambayo imepita. Ili somo nadhani litafiti katika pointi ya kuepuka kuanza kuitumia bila kuwa na mipango yoyote. Jitahidi kuweza kuangalia video hiyo au somo hilo ambalo linasema namna ya kutengeneza bajeti yako binafsi. Itakusaidia ili uweze kusaidia kuweza kumaintain fedha yako kwenye vitu vya maana katika maisha yako vile vile. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini ningependa kusisitiza kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, naomba uweze kusubscribe katika siku ya leo. Ungana sisi kuwa mwanafamilia kabisa ambaye ni kamili katika YouTube channel hii, lakini vile vile hakikisha kwamba umeshare na watu wengine waweze kujiunga na masomo haya ambayo tunaweka kila siku katika YouTube channel yetu, ili na wao pia waweze kujifunza vitu vya msingi katika maisha yao. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika siku ya leo, na naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.